Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nikiwa pamoja na wazee wangu, baba zetu, kaka zangu, mama zangu mlionizaa, viongozi wetu wa Baraza la BAKWATA Taifa, ijapokuwa pia tunao viongozi wetu wa wilaya, wa mkoa, lakini pia viongozi wetu wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Taifa, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, nimesimamishwa mahali hapa, lakini kwa kweli nimepewa heshima hiyo si kwa ajili ya uelewa ili mimi niweze kusimama hapa, bali nimepewa nafasi hii kutokana na ugeni. Kwa hivyo tusije tukahesabu kwamba na huyu yuko vizuri, ila mimi ninatokea Singida na wengi pengine au ni wachache au hakuna mwingine ila ni mimi niliyotokea Singida au niliyotokea umbali huo, basi ikabidi nipewe na mimi nafasi hiyo. Lakini kama ingekuwa ni nafasi ya kiilmu, basi mimi ilikuwa bado. Tumswalie Mtume. Ndugu zangu Waislamu, bila kupoteza muda, nikiwa na uzingatia muda, ni kwamba hapa tumekuja kwa ajili ya kuwapokea mahujaji wetu, hususan baadhi yao katika mkoa wa Mwanza. Ndiyo taarifa niliyoipata, na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kwamba na mimi kuwa ni miongoni mwa wale ambao wamepata nafasi hii ya kuja kuwapokea. Lakini vile vile jengine ni kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu, kama alivyosema ndugu yangu, kaka yangu aliyepita, ametuelezea vizuri kabisa kuhusu habari ya mwaka huu mpya pamoja na ile miezi mitukufu zaidi. Tumswalie Mtume. Ndugu zangu, na mimi ninakwenda ninagurika haraka haraka. Tumekuja kuwapokea mahujaji wetu. Hii ni nafasi adhimu, nafasi kubwa sana. Mahujaji wetu waliokwenda mwaka huu na waliokwenda mwaka jana na mwaka uliopita, kwa kweli wamekwenda katika sehemu ambayo ni nzito, sehemu tukufu. Inafaa tuwe nao karibu, lakini pia inafaa tuwaombe wawe wanatuombea dua mara kwa mara. Tumswalie Mtume. Wameona mambo mazito makubwa, wamekanyaga katika sehemu kubwa, sehemu nzito, sehemu tukufu. Tumswalie Mtume. Ndugu zangu, mahujaji wetu wakati wapo kule, sisi tulikuwa tunaangalia huku kwenye mitandao. Kuna kipindi niliwaona wakiwa wamevaa nguo ambazo sio hizi za kawaida. Walivua nguo zao hizi za kawaida, wakavaa vipande viwili vya nguo. Tumswalie Mtume. Ukiwaangalia sisi tuliokuwa huku tukiwaangalia kwenye vyombo, wewe mwenyewe unapata mazingatio makubwa kwamba wapo katika sehemu ambayo ni nzito, sehemu tukufu. Tumswalie Mtume. Lakini kwa nini mahujaji wetu hubadilisha nguo zao zile za kawaida na kuvaa vipande viwili vya nguo? Tumswalie Mtume. Wana kitendo hicho wanakifanya kwa sababu ni kufupisha, talkhizu lilhayati kulliha, ni ufupisho wa uhai wote. Wanabadilisha nguo zao za kawaida na kuvaa vipande viwili vya nguo. Talkhizun, kitendo hiko ni ufupisho wa uhai wote, minal maulidi ila alwafati, tangu unapozaliwa hadi unapokufa. Tumswalie Mtume. Unapozaliwa tu basi unavikwa vipande viwili vya nguo au kipande kimoja cha nguo hakijashonwa. Tumswalie Mtume. Lakini pia unapokufa unavikwa vipande viwili au vitatu. Nguo hizo zinafanana mwanzo unapozaliwa na mwisho unapovikwa kwenda kuzikwa. Tumswalie Mtume. Mahujaji wanavaa vipande viwili vya nguo, ishara kwamba talhisun lilhayati kulliha, ni ufupisho wa uhai wote, minal maulidi ila alwafati, tangu unapozaliwa hadi unapokufa. Tumswalie Mtume. Ndugu zangu, mahujaji pamoja na jambo hilo, lakini pia tumepata habari zao kama ilivyo kawaida, walipata nafasi ya kutufu pia kuzunguka Baitillahi al-Haram. Tumswalie Mtume. Kwa nini mahujaji walipata nafasi hiyo ya kutufu fi Baitillahi al-Haram? Walipata nafasi hiyo kwa sababu wao ni viumbe, na kama ni viumbe kama walivyokuwa viumbe wengine, hawana budi na wao kuzunguka Baitillahi al-Haram. Hayo yote ni katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalie Mtume. Kama ilivyokuwa dunia yenyewe inazunguka, inajizungusha yenyewe, kulizunguka jua, nalo pia ikiwa hiyo dunia inamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalie Mtume. Lakini mahujaji hao pia walifanya ibada hiyo kwa kuzunguka mara saba.
Kwa nini walizunguka mara saba? Lianna sab'a lahu asrarun inda Allah. Hii saba ina siri kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Saba hii ina siri kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, al-araduna sab'a, ardhi ziko saba. Wasamawati sab'a, mbingu nazo ziko saba. Walistiwa'u al-arshiyu fi batni ummihi sab'atu ashhuri, kukamilika kwa umbile la mtoto katika tumbo la mama yake ni miezi saba. Wa abwabu jahannama sab'a, na milango ya moto ipo saba. Kwa hiyo faman tafa haula albaiti sab'a marratin kana kullu marratin sadda lahu libabu min abwabi jahannam. Yaani anapozunguka haji mara moja, mlango mmoja wa moto kwake unafungwa. Akirudia mara ya pili, mlango wa pili wa moto kwake unafungwa. Akienda mpaka mara saba, akimaliza mara saba, milango yote ya moto kwake hakuna, inakuwa imefungwa. Kwa hali hiyo, yeye moja kwa moja peponi. Tumswalie Mtume. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Tumswalie Mtume. Tuondoke hapo inshallah haraka haraka, tuelekee sasa kwenye mawe yale. Kuna mawe mazito, tumswalie Mtume, yana historia kubwa. Lakini pia kuna mawe haya mawili. Kuna mawe ambayo wanatupia mawe. Kuna jiwe ambalo hutupiwa mawe na kuna jiwe ambalo pia wanalibusu mahujaji. Kwa nini wanalibusu lile jiwe? Wanalibusu lile jiwe kwa sababu lile jiwe lipo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ukiingia katika hiyo nyumba, basi ufahamu ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kwa hali hiyo hakuna budi uache saini yako. Tumswalie Mtume. Kwa hivyo unapolibusu jiwe hilo unaacha jina lako. Fi a'zam sijili tashrifati fi qasri maliki almulki wa maliki almuluk. Ukishalibusu tu umeacha jina lako hapo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalie Mtume. Kitendo hicho mahujaji wetu pia wamekifanya. Tuondoke hapo, mahujaji wetu kule walikunywa maji ya Zamzam, na wengine tukabahatika wakatuletea maji ya Zamzam. Hivi kwa nini tunakunywa maji ya Zamzam? Tunakunywa maji ya Zamzam kwa sababu maji ndani yake yana uhai, na kama Mwenyezi Mungu alivyosema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na kwamba kutokana na hali hiyo dini yetu ya Kiislamu ni dini yenye uhai na ni safi, na kwamba ndani yake haina hikdi, haina husa wala chuki. Tumswalie Mtume. Ukinywa yale maji unakuwa uko safi zaidi, uko safi, uko safi. Tumswalie Mtume. Lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Kabeke jana alikuwa anatukumbusha Nzega kule, anasema ma'u Zamzam, anatukumbusha maneno ya mtume kuhusu maji ya Zamzam. Anasema ma'u Zamzam lima shuriba, maji ya Zamzam yanategemeana na nia yako jinsi utakavyoanza. Kwa hivyo ukibahatika tia nia. Tumswalie Mtume. Wa idha sharibtahu biniyati shafaa shafaka Allah, ukianywa kwa nia Mwenyezi Mungu akuponyeshe maradhi uliyokuwa nayo unapona. Tumswalie Mtume. Wa idha sharibtahu biniyati qada'i alhawaij qada Allahu hawaijak, na ukianywa ili Mwenyezi Mungu akutimizie haja zako, Mwenyezi Mungu anakutimizia haja zako. Wa idha sharibtahu biniyati an yuzila Allahu anka adh-dhamaa yawma alqiyama istajaba Allah, na ukianywa ili Mwenyezi Mungu akuondoshee kiu siku ya Kiyama, basi Mwenyezi Mungu anapokea dua hii, anaijibu. Tumswalie Mtume. Kwa hivyo maji ya Zamzam ni dawa kubwa ya Qur'an. Tumswalie Mtume. Ukibahatika ukazawadiwa maji ya Zamzam, japo kikombe kidogo cha kahawa, ni mengi sana hayo, tia nia yako, Mwenyezi Mungu atapokea dua yako. Tumswalie Mtume. Ndugu zangu, nimekwenda haraka haraka na mimi nimechokoza chokoza tu kutokana na muda, lakini jengine ninamalizia ni kwamba tumealikwa hapa kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya. Miezi ilikuwa tunaifahamu kama kawaida, lakini nilivyoona kwenye taarifa kwamba tunakuja kusherehekea mwaka mpya nikapata kahuzuni kidogo. Nikasema tayari mwaka mwingine umefika. Nikapata huzuni kukumbuka maneno ya Mtume aliposema kwamba a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yatazawwada an dhalika, umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 kwenda 70, lakini wachache ndio watakaopindukia hapa. Nikasema mwaka huu tumesherehekea si muda mrefu, na leo umeshakuja tena. Hey, nini nimekifanya? Nini tumekifanya? Nini tunafanya? Wapi tunakwenda? Nikapata huzuni, lakini vile vile nikapata hamasa kwamba natakiwa niongeze nguvu, nijitahidi, nikeshe, nimuombe Mwenyezi Mungu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu ili tupate mwisho uliokuwa mwema. Lakini vile vile jengine nikakumbuka maneno ya Sayyidul Mursalin pale aliposema kwamba lan taquma saa hata yataqaraba zaman, hakitasimama kiyama mpaka muda ukaribiane. Yaani tamuru sanat kaannaha shahr, yani utapita mwaka kama mwezi.
Wayamuru shahr kaannahu usbu', na utapita mwezi kama wiki. Wayamuru usbu'i kaannahu saa, na itapita wiki kama vile ni saa. Watamuru saa kaannaha tahtariku waraqati shajar, yani itapita saa kama vile muda wa kuungua jani la mti, yani muda unavyo kutia kwake kwenye moto na kuungua kwa muda mfupi, ndipo muda utakapokuwa unakimbia na ndipo utakapofanana na muda wa saa. Kwa hali hiyo ni kwamba maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamenitisha niliposikia kwamba tunakuja kwa ajili ya kusherehekea kuingia mwaka mwingine au kufikia mwaka mwingine. Nilifurahi, lakini pia nikahuzunika, nikapata ibra kwamba sasa tunatakiwa tujitahidi kuongeza bidii zaidi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuwa karibu na viongozi wetu ili watuelekeze dira, piteni hapa, piteni hapa, piteni hapa, piteni hapa, pepo hii hapa, msipite hapa, msipite hapa, msipite hapa, kuna shimo la moto hapa. Tukae nao karibu viongozi wetu hawa ili tupate mwisho uliokuwa mwema. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabil qabri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Kama nilivyosema, walau kwa dakika tano tano hivi tatu tatu, ili tu tustafidi kwa kila sauti ya shekhe. Semeni.